Leo ni siku muhimu barani Afrika ikiwakumbuka watoto ambao miongo kadhaa ya nyuma walitumbukia katika madhira makubwa na kupokonywa tunu ya uhai kutokana na ukatili waliokumbana nao. Wakati bara hili likiendelea kuunganisha nguvu kupigania haki na makuzi bora ya watoto hao, bado kuna maswali mengi yanaendelea kutatiza juu ya njia zipi bora zinafaa kuandaa na kuwajenga watoto hao. Mathalani, ukuaji wa sekta ya habari na mawasiliano, kuendelea kuchipuka kwa mitandao ya kijamii na ujio wa kile kinachoitwa mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni mtihani ambao bado majibu yake yako mbali kupatikana kutokana na athari zinazoendelea kuwakumba watoto. Watoto wengi sasa wanajikuta wakitumbukia kwenye mkumbo wa mabadiliko ya mfumo wa maisha, mabadiliko ambayo baadhi yanayopeleka kule kusikotegemewa.
Kifanyike ambao ni wachunguzwe nani anawatuma watoto kufanya kuposti picha kama hizo ambazo hazifai hata katika jamii kuonekana, na si kutokana wao wakubwa ndio wanaanzisha. Hata sasa hivi ukiangalia katika mitandao ya kijamii wengi waliokuwepo ni watoto chini ya umri miaka 16, 17. Wanaona, wanaweza kuona vitu ambavyo havieleweki, wanafuatisha ni.
Kwa kawaida kuna baadhi ya watoto wanasikilizwa haki zao na kuna baadhi hawasikilizwi. Wengine huwa wazazi wao wanaangalia michezo yao, wengine wanakuwa wanaiga tabia za ajabu, wengine huwa wanatulia, ndio maana wazazi wao wanawasikiliza.
Hata hivyo, kwa ujumla wake, watoto wengi nchini Tanzania bado wanaandamwa na mengi yanayoweza kukatisha ndoto zao, ikiwemo tatizo la miaka mingi la mimba za utotoni. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa hivi karibuni, kumekuwa na ongezeko kubwa la mimba kwa watoto wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19, na tatizo hilo limejitokeza zaidi katika maeneo ya vijijini.
Taasisi ya Utafiti wa Kidemografia wa Afya Tanzania ya mwaka 2015 hadi 2016 inaonyesha kuwepo kwa ongezeko la mimba za utotoni katika maeneo mengi nchini, hususan vijijini. Tafiti zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 27 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 na 19 wamepata ujauzito. Kiwango hiki ni kikubwa ukilinganisha na ripoti ya mwaka 2010 ambapo iliripotiwa kuwepo asilimia 23.
Kuna haja sasa ya kupanua wigo wa kushughulikia changamoto zinazoendelea kujitokeza ili hatimaye watoto hawa waandaliwe vyema kuwa wazazi wa baadaye.